Hata mawazo yetu yabadilike. Uwe na mawazo yanayomwazia Mungu kwa wema. Haleluya. Imeandikwa kwa habari ya Ayubu, kwa midomo yake hakumnenea Mungu kwa ubaya, wala moyoni mwake hakumwazia Mungu kwa nini? Kwa upumbavu. Alikuwa na mawazo sahihi mbele za Mungu. Kwa hiyo umaskini mkubwa ambao unatesa watu mpaka leo ni mawazo. Mawazo. Mawazo yanakuonyesha vile ulivyo. Mawazo yanakupa majawabu ya kwako ulivyo. Tena yakiwa sio sahihi, yanakuacha kama ulivyo. Mwandishi wa kitabu cha Mithali 23 mstari wa 7 anasema mtu ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa sababu unajiona wewe huwezi, unajiona wewe hufai, unajiona wewe huthaminiwi, unajiona wewe hakuna aliyekujali. Hivyo unavyojiona nafsini mwako ndivyo ulivyo. Kwa lazima ubadilishe nafsini mwako kujiona kwamba ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya. Unajiona si wewe bali Yesu aliye ndani yako. Mawazo, umaskini mbaya ni kwenye mawazo. Mtumishi wa Mungu Paulo katika Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili mlango wa 10 mstari wa 3 mpaka wa 6 anasema, ingawa tunaenenda kwa mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kwa sababu silaha za vita zetu zina nguvu hata kuangusha ngome kwa kila kitu kinachojiinua na kila mawazo na kila fikra ipate kumtii nani? Kristo. Kwenye kuwaza kuna kuwaga na ngome za mawazo, kuna kuwa na fikra mbaya za mawazo, lakini kwa sababu ya maombi fikra zote na mawazo yasiyofaa yanakuwa chini, tunayaangusha ili kila wazo lililonalo lipate kibali mbele za nani? Mbele za Bwana. Unaweza ukawa una kitu chochote lakini ukawa na mawazo sahihi. Mwandishi wa Mithali anataja jinsi tajiri mawazo anavyoyatazama. Tuangalie katika Mithali 18, katika Mithali 18 mstari wa 11. Mali ya mtu tajiri ni mji wake wa nguvu. Mali ya mtu tajiri ni mji wake wa nini? Wa nguvu. Alafu anaendelea, ni kama ukuta mrefu katika mawazo yake. Yaani anataka kuzungumzia hapa mtu ambaye ni tajiri, tuchukue tu tajiri wa kawaida, anasema ya kwamba yani mali yake huyu tajiri ni kama ukuta mrefu ambao huo anasema ni mawazo yake. Ni kama ukuta mrefu katika mawazo yake. Yaani ile mali yake huyu mtu tajiri anasema ni kama ukuta mrefu katika nini? Mawazo yake. Tukichukua tu hao watu matajiri tu wa kawaida wa duniani, hebu wafuatilie waone. Kuna siku wanasemaga, nimefikia sasa naona utajiri unanitosha. Umewahi kusikia? Bakhresa mpaka anakuna nazi anaziweka kwenye kaboksi. Kwa wale watu wa Tanga na Dar es Salaam, unanunua nazi iliyokuna, tui la nini? Tui la nazi. Anatafuta mpaka tui la nazi liwe kwenye kipakti auze. Ameenda mbali siku hizi mpaka ukwaju anauza, ambao ungefikiri labda huyu mtu wa kawaida ndio angeuza. Ni mtu anaye tajiri, yaani mawazo yake ni kama ukuta mrefu. Hafikirii swala la kusema nimetajirika. Sasa ukiwa umaskini mbaya ni kutokuwa na mawazo sahihi. Ukiwa hata kama una chochote, lakini kama una mawazo sahihi, wewe uko salama. Nasema wewe uko salama. Kwa sababu mawazo sahihi yatakusaidia kuendelea kumtumikia Mungu. Hutafika mahali utakwama, hutafika mahali utakata tamaa, kwa sababu una mawazo sahihi. Hata patokee vitu vya kutisha kiasi gani, bado wewe una mawazo sahihi. Palikuwa na mji mmoja, na ndani ya ule mji palikuwa na Mwenye hekima. Akaja mfalme mmoja kuusuru ule mji, akajenga ngome kwenye ule mji, lakini yule maskini akauokoa ule mji kwa hekima yake. Mnafahamu hayo maneno eh? Si yako kwenye Biblia? Mhubiri sura ya ngapi? Ya 9 mstari wa 13. Palikuwa na mji mmoja mdogo wenye watu wachache. Akaja mfalme mmoja kuusuru ule mji, lakini ndani ya mji ule palikuwa pana maskini mwenye nini? Mwenye hekima. Kwa lugha nyingine, palikuwa na maskini mwenye mawazo sahihi, akauokoa ule mji. Ngoja tusome basi. Naona kuna watu wanaona labda ni kweli au sio kweli. Ngoja tusome Mhubiri sura ya 9 mstari wa 13. Pia nimeona hekima chini ya jua, nayo ni kama hivi, tena kwangu mimi ilionekana kuwa neno kubwa. Palikuwa na mji mdogo na watu ndani yake walikuwa wachache. Akaja mfalme mkuu juu yake, akauhusuru, akajenga ngome kubwa ili kuupiga. Basi kulionekana humo mtu maskini mwenye hekima, naye kwa hekima yake akauokoa mji ule. Lakini hata hivyo hapakuwa na mtu yoyote aliyemkumbuka yule mtu maskini. Pointi yangu ni hii. Huyu mfalme akaja akajenga ngome kwenye ule mji, na humo ndani palikuwa pana watu wana akili zao mbalimbali na kila kitu, na palikuwa pana maskini kwenye ule mji. Lakini maskini huyu, Biblia inasema alikuwa na mawazo sahihi, akauokoa nini? Ule mji. Alitoa wazo, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Waliposikia mawazo ya yule maskini, wakatumia yale mawazo, yule mfalme akashindwa aliyejenga ngome yake, akauokoa ule mji. Japo imeandikwa wale watu hawakumkumbuka yule maskini, lakini walimkumbuka. Mbona tunasoma leo mpaka Roho Mtakatifu amekubali imeandikwa? Kwa hiyo inatupa somo kwamba hata kama unaweza ukawa maskini ambaye labda watu wanaona maskini una fedha, si una uwezo mzuri, lakini ukiwa na mawazo sahihi, wewe ni tajiri. Nasema wewe ni tajiri, kwa sababu kwa mawazo yako unaiona kesho yako, kuna future mbele yako unaiona. Mtu ambaye hana mawazo sahihi huwaga haonagi mbele. Ndio maana wanasemaga watu hivi, tajiri anachelewa kufanya nini? Kulala, si ndio? Dangote sidhani kama analala saa 2. Bakhresa, Dangote, marehemu Mengi, sidhani kama alikuwa analala saa 2 hata siku moja. Sidhani. Sana sana kama analala labda ni kuanzia saa 5 na kuamka saa 11 ameshaamka. Maskini 12 anatafuta mahali pa kufanya nini? Pa kulala. Si ni kweli jamani? Na kuamka saa 2. Kwa sababu mawazo yake yaliishiwa tu, nikitoka nitaenda nyumba fulani kuomba, nitaenda nyumba fulani kuomba, wamenipa hawakunipa, sawa. Yaani mawazo yameishia hapo.